Zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe.
Eh, Unaona nini? Naona farasi na magari ya vita na watu wengi kuniliko. Usiogope. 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 Kile unaona usiogope kwa maisha yako. Maana yupo Mungu anaweza. Haleluya. Mwanangu, sijui unaona nini, lakini nimeambiwa nikwambie usiogope. Hiyo hali Mungu atashughulikia. Hiyo hali Mungu atashughulikia. Somee, somee.
Usiogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe.
Bwana Mungu wako yuko pamoja. Kile unaona usiogope. Unaona nini? Unaona magonjwa, unaona ndoa kuharibika, usiogope. Unaona umaskini, usiogope. Yuko Mungu anasema fedha na dhahabu ni zangu. Atakupatia, atakupatia. Mstari wa 4 unasemaje?
Kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu.
Haleluya! Si wewe unapigana vita, ile shida yako sio utapigana nayo, yuko Mungu ambaye atapigana nayo. Yuko Mungu ambaye atapigana na magonjwa. Ukiomba uponyaji, sio mimi naponya, yuko Mungu ambaye anaponya. Haleluya! Hesabu 13:32. Kuna watu ambao walitumwa na Yoshua waende wakatazame mji wa Kanaani. Haleluya! Na walipoenda kutazama ule mji, haleluya, wakaleta habari mbaya. Kile waliona kule, unaona nini? Waliona kushindwa. Unaona nini? Wakaleta habari ya kile kitu ambacho walikuwa wameona. Haleluya! Hawa walipotumwa, walipokuja kuchunguza mji wa Kanaani, wakaja wakasema tumeona. Haleluya! Halo. Wakaja wakasema tumeona. Walikuja wakaulizwa mmeona nini? Haleluya. Unaona nini? Wao wakasema tumeona watu warefu. Haleluya. Watu wenye nguvu. Tumeona majitu. Tume Unaona nini? Tumeona majitu. Haleluya. Kile unaona kinaweza kakutia uoga. Kile unaona kwa maisha yako kinaweza kakutia nini? Uoga. Lakini Mungu anasema usiogope. Usiogope. Nitatembea mbele yako, usiogope. Hautafuta kazi, usiogope. Hautakufa, usiogope. Hautalala na njaa, usiogope. Haleluya. Haleluya. Usiogope.